Mashabiki wa Azam FC na wao wakasema hawawezi kufungwa na Sele. Na wewe leo umekuja kumwimba Sele, lakini mbona lawama hili linakuja kwa Sele?
Sele. Unajua, ngoja nikwambie ukweli, Sele amekuwa ni mwiba ambao kiukweli unachoma mguuni alafu viongozi wanakuja kuutafuta kichwani.
Yes. Kichwani.
Wakati wahenga walishasema mwiba unatokea ulipoingilia.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Yaani mwiba kama umechoma mguuni utafute hapa hapa.
Vizuri. Hapo hapo mguuni.
Sasa Sele ni mwiba umechoma mguuni alafu watu wanautafuta kichwani. Bado. Mwanangu, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, kumtegemea Sele kama kocha mkuu lile ni anguko.
Yes. Kwa nini? Na ana vigezo vyote.
Brother, klabu ya Simba ni aina ya klabu yenye historia kubwa sana.
Okay.
Kwa ukubwa ilionao inabidi tupate makocha wenye CV, wenye historia ya makombe, wenye ubora na ukubwa Afrika.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kumtegemea Selemani kama caretaker, maana yule sio tu kumpa hadhi ya ukocha, ni caretaker, lakini mwenye vigezo vya ukocha ni anguko.
Ndio. Caretaker. Okay.
Simba tumepoteza kocha mkuu since alivyoondoka Fadlu Davids.
Okay.
Baada ya kuondoka Fadlu Davids, Sele alikuwa caretaker wa timu. Amechezesha pale kama caretaker, baadaye akaja Pantev.
Yes.
Baada ya kuonekana Pantev hana vigezo tena, tukampa meneja.
Umeneja.
Ina maana Matola akabaki caretaker wa timu na head coach. Bado pia Pantev kafeli, kaja caretaker.
Ndio. Yeye caretaker.
Caretaker naye kafeli.
Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Leo niko naye hapa Mchome Mapovu. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake shabiki na mwanachama kindakindaki kweli kweli wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mchome, uko vizuri bro?
Bana, mimi niko vizuri
Yes. Afya yako ni njema.
kama Sele. Sele, we Selemani we Sele.
Selemani we Sele Sele.
Sele. Sasa kuna pale limba milungi mishisha mibangi Sele bana.
Mibange Selemani.
Yaani kina Sele bana. Mimi niko vizuri mwanangu.
Mbona umeamka na Sele?
Sele bana, ile nyimbo mimi naipenda.
Unaipenda Sele?
Nimeirudia tena kusikiliza Sele.
We Selemani
Bili utakilipa unadanda tu mezani.
tumezani Selemani we watu Sele.
Sele.
Bwana, nimewasikia pia baada ya Simba kufungwa na Azam, mashabiki wa Azam FC na wao wakasema hawawezi kufungwa na Sele. Na wewe leo umekuja kumwimba Sele, lakini mbona lawama hili linakuja kwa Sele?
Sele. Unajua, ngoja nikwambie ukweli, Sele amekuwa ni mwiba ambao kiukweli unachoma mguuni alafu viongozi wanakuja kuutafuta kichwani.
Yes. Kichwani.
Wakati wahenga walishasema mwiba unatokea ulipoingilia.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Yaani mwiba kama umechoma mguuni utafute hapa hapa.
Vizuri. Hapo hapo mguuni.
Sasa Sele ni mwiba umechoma mguuni alafu watu wanautafuta kichwani. Bado. Mwanangu, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, kumtegemea Sele kama kocha mkuu lile ni anguko.
Yes. Kwa nini? Na ana vigezo vyote.
Brother, klabu ya Simba ni aina ya klabu yenye historia kubwa sana.
Okay.
Kwa ukubwa ilionao inabidi tupate makocha wenye CV, wenye historia ya makombe, wenye ubora na ukubwa Afrika.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kumtegemea Selemani kama caretaker, maana yule sio tu kumpa hadhi ya ukocha, ni caretaker, lakini mwenye vigezo vya ukocha ni anguko.
Ndio. Caretaker. Okay.
Simba tumepoteza kocha mkuu since alivyoondoka Fadlu Davids.
Okay.
Baada ya kuondoka Fadlu Davids, Sele alikuwa caretaker wa timu. Amechezesha pale kama caretaker, baadaye akaja Pantev.
Yes.
Baada ya kuonekana Pantev hana vigezo tena, tukampa meneja.
Umeneja.
Ina maana Matola akabaki caretaker wa timu na head coach. Bado pia Pantev kafeli, kaja caretaker.
Ndio. Yeye caretaker.
Caretaker naye kafeli. Walichotakiwa kufanya jua nini hapa? Ni kufukuza hao wote. Alafu unakaa chini unaanza kutatua tatizo.
Limeanzia wapi?
Limeanzia wapi?
Kwanza unaleta makocha wapya wenye vigezo, wenye history.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ukimaliza unakuja kutafuta source ya hawa kufeli ni nini.
Okay.
Ukijigundua ni wewe Mchome ndo chanzo, unakaa pembeni, unampisha mwingine anakuja.
Ndio.
Lakini ule mwingine unaendelea kumtazama atafanya nini basi. Lakini kumwamini Sele Mani Matola kuwa kocha mkuu wa Simba akapambane na Ibenge ni kujitekenya afu unacheka mwenyewe.
Yeah. Yes. Ndio. Yaani mwenyewe unajitekenya alafu hauna mbavu.
Unajitekenya afu unacheka, yani unacheka. Yaani kwa watu wakikuangalia mbona huyu vipi?
Watu wanakushangaa. Ah, huyu vipi huyu? Eh? Mtu ajitekenaje mwenyewe alafu anacheka mwenyewe.
Alafu anacheka kwa sababu angalia ile quality ya Florent Ibenge.
Yeah.
Alafu angalia quality ya Matola, angalia rekodi, angalia historia. Utakuja kuelewa ile quality ni mbingu na ardhi. Na sikufichi, Ibenge alikuwa anakuna kichwa hivi. Anaangalia mechi na imalizaje. Yaani pale kwa anamwazia, anaangalia mechi na iwaje. Akagundua kuna beki mzee akipanda ashuke. Na mbele ya beki mzee yupo SGR.
Ashuki.
Tuliambiwa ni SGR. Joshua Budo Mutale arudi naye kukaba.
Joshua Budo Mutale. Okay.
Ina maana Simba tukishambulia wengi, tukipoteza mpira kwenye kuzuia ni wachache. Akagundua Zidane Sereri ameshindwa. Akarudi kati. Akaangalia kati kuna shida gani. Akaja akagundua pale kati Alassane Kante na Kagoma wanacheza aina moja ya uchezaji. Wakipanda wanapanda wote, wakirudi anarudi mmoja Kagoma, Kante anabaki huko huko.
Wakirudi wanarudi mmoja. Okay.
Akaambia wewe sikiliza wewe Sadio Kanouté, hawa ni waajiri wako wa zamani. Kaa pembeni kwanza. Himid Mao Mkami, endelea kupiga fimbo. Akamtia James Akamiko. Oya, zimepigwa pasi tatu. Goli la kwanza tumefunga zimepigwa pasi tatu.
Tatu.
Ameanzisha Yakubu Suleiman.
Yeah.
Kaipiga pasi. Yoro Diaby anauzuia mpira unaanguka kwa James Akamiko, anaweka kwa Fei, Fei anaiweka njiani kwa Saduni. Saduni anaangalia yuko na nani? Yuko peke yake. Shomari Kapombe hayupo, anachagua engo. Tunakuja kufungwa na forward mbovu kwenye ligi ya NBC.
Fuadi?
Mbovu.
Fuadi la kimataifa inakuwaje mbovu?
Kitambala bora mbovu, forward ana kilo 120.
Ametoka Kongo yule kwa ajili ya kazi hiyo tu Tanzania.
Forward ana kilo 120, uliona? Mzito kama tembo. Hadi ukimbiaji unamwona huyu mzito. Hatuwezi kufungwa na forward mbovu, ameshindwa kuifunga tangu.
Lakini kumbuka kabla ya kufunga kuna movement moja ilikuwa ya mbio kati ya Chamu, umeelewa vizuri, na huyo Fuadi mzito.
Katembea. Sasa Chabusi mzito zaidi yake.
Sasa kama ana kilo 120 kwa maana ya kitambala bora, Chamu ana kilo ngapi?
Ndo balaa zito hilo. Kwa hiyo sasa tukaja kufungwa na mshambuliaji dhaifu kuliko wadhaifu wote.
Yeah.
Tena kafunga yuko comfortable.
Okay.
Hana mtu anayembugu, anachagua engo. Na kama unavyojua aina ya golikipa tulio naye ni aina ya golikipa anayejua kudaka, hajui kusevu.
Ndio.
Magolikipa wanaodaka wanatumia mikono, lakini magolikipa wanaosevu wanatumia mikono, miguu, tumbo, kichwa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri? Sasa Yakubu Suleimani ukipiga kwenye engo za miguu umefunga. Kitambala bora akapiga engo ya mguu ile pale, ameangalia tu ile mpira unaenda. Ushanielewa? Kwa hiyo aina ya washambuliaji wa Azam, backline ya Simba ilikuwa ni ngumu sana kupambana nao.
Yes. Yeah.
Kwa sababu Simba kipindi anasajiliwa Rushine De Reuck, nilitoka nikaongea sana, jamani huyu mchezaji huyu, kwa nini Mamelodi wamemwacha? Nikafuatilia nikagundua huyu ni injurist.
Okay.
Ni mtu ambaye hatoboi bila injury. Hawezi akacheza nusu msimu bila kuumia.
Bila kupata injury.
Na alivyokuja alionyesha performance nzuri sana. Nikajiuliza kwa hii performance anayoonyesha huyu kuna tatizo. Umeelewa? Hadi Mamelodi wanamwacha huyu.
Yeah.
Kuna shida. Kumbe shida ni majeraha mwanangu. Mgonjwa wa kutupwa. Haya, anakuja anaumia kwenye mechi muhimu. Tunamkosa kwenye mechi muhimu ya Azam. Unajua brother, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ubingwa wa Yanga uko kwenye timu mbili tu. Ubingwa wa Yanga uko kwenye timu mbili, Azam na Simba.
Mbili.
Na ubingwa wa Simba uko kwenye timu mbili,
Yeah.
Azam na Yanga.
Okay.
Ukiweza Kutoboa kwenye hizi timu mbili, basi wewe ni bingwa mtarajiwa.
Mm.
Na mimi sikufichi, huyu Azam akikutana na Yanga anapigwa goli za kutosha.
Yes.
Anapigwa goli za kutosha kwa sababu gani? Ni aina ya timu ina wachezaji wenye quality za kawaida kawaida.
Uf.
Wewe timu unakuja unafungwa na Saaduni.
Mm.
Hebu angalia quality ya Saaduni, afu angalia na quality ya wachezaji wa Simba. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tayari timu ya Simba ina uhaba wa wachezaji.
Yeah. Dirisha dogo Simba inatakiwa kurudi tena sokoni kutafuta kocha na wachezaji. Nimesikia hivyo wengi wanasema. Kwa upande wako nadhani ni kweli dirisha dogo Simba anatakiwa mrudi tena sokoni.
Ule ni muendelezo wa biashara.
Mm.
Unajua kusajili biashara.
Yes, ni kweli.
Kusajili ni biashara na kuna watu wanaishi kwa kazi hiyo, kwamba sisi ni watu wanaosajili.
Mm.
Na bahati mbaya hii biashara kuna watu inawalipa, I mean club, na kuna timu inawalipa wale wanaosajili.
Mm. Ndiyo.
Kwa bahati mbaya usajili wetu sisi Simba umekuwa unailipa sana wale wanaosajili, sio club. Kwa sababu hapo kuna anguko la wachezaji. Unajua msimu huu katika usajili uliofanyika, mchezaji ambaye anacheza in top performance na ni quality ya kucheza Simba ni wawili.
Yeah. Mm.
Rushine De Reuck kama asingekuwa majeruhi na Abraham Morris.
Okay. Mm.
Huyu kaumia, ina maana amebaki Abraham Morris. Hao wengine wote ni kuwachunguza na kuwapa thank you.
Waliosalia.
Waliosalia, ina maana tayari watu wamefeli, inabidi watu waingie tena sokoni.
Mm.
Ina maana hiyo ni biashara tayari.
Yeah.
Dirisha dogo unasajili unaacha. Dirisha kubwa unasajili unaacha. Ukija kwenye ripoti ya mapato na matumizi, unakutana pesa ya usajili ni nyingi kuliko pesa ya maandalizi. Yaani pesa walizotumia, ukuta pesa ya usajili iko juu kwa sababu ya kuacha na kusajili.
Yeah. Uf. Lakini Mchome, we ni mwana Simba na ambaye unatoa ukweli, japokuwa wengi wanakuhusisha kwamba wanasema Mchome bwana si mwana Simba mwenzetu, kwa sababu hakuna shabiki wa Simba anaweza kuitakia mabaya tu timu yake, sababu Mchome, wewe Simba kifungwa unasema fresh tu yani.
Ni jasusi. Fresh.
Kwa nini inakuwa fresh? Kwa nini usiumie na wewe ni mwana Simba?
Unajua kwenye Biblia kama unafuatilia, Yesu alikuja kwa niaba ya wana wa Israeli.
Yes. Mm, kabisa.
Walivyomkataa akageukia mataifa mengine.
Mm, mm.
Brother, mimi naumia kwa sababu Simba wananichukulia kama adui. Hicho ndio kinachoniumiza.
Okay. Okay.
Lakini nafurahi kwa sababu wananipuuzia, wanaona kama mjinga naelopoka.
Mm.
Unanielewa vizuri? Brother, mimi mpira nauangalia sio kwa jicho la kiushabiki.
Okay.
Mimi naangalia mpira kwa jicho la kiuchambuzi.
Mm.
Unaangalia timu attendance yake, sawa tumeshinda, tumeshindaje? Mimi sio mshangilia magoli brother. Kuna magoli tuliifunga Mbeya City juzi.
Yeah.
Unaangalia yale magoli ya movement ni goli moja alilofunga Abraham Morris. Magoli mawili yale aliyofunga Jonathan Sowah na huyu Bajaber ni magoli ya uzembe wa mabeki.
Mm.
Kwa hiyo ukienda kumpongeza mfungaji unaonekana wewe mpira hujui.
Okay.
Pale unapaswa uende ukamlaumu beki. Sio ukampongeze mfungaji, ukamlaumu beki kafanya uzembe.
Yeah.
Kwa sababu goli zote mbili zile ni back pass. Unarudisha back pass fupi, moja Soa anaingilia kati anachukua. Unarudisha back pass fupi, ingine Mukwala anaingilia kati anafunga Bajaber.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa ile mechi mimi nikiangalia naona timu bado, lakini kuna shabiki anakuambia Simba tumeshinda goli tatu ni hatari, Matola apewe timu.
Mm.
Kiangalia aina ya goli zilizoshindwa sasa, ndio pale naambia jamani hapa bado.
Yeah.
Ndio awe hata timu ikishinda unaponda tu.
Mm. Wewe unaponda tu.
Imeshindaje?
Mm.
Si unamfahamu? Kwa hiyo sasa shida inakuja hapa, lakini sio kwamba eti mimi labda nafurahi 100% timu ikifungwa kama sijaongea, hapana.
Nakupata uzuri. Mm.
Mimi nikiongea nawapa tips.
Lakini mm.
Bana, hii timu iko hivi, iko hivi, iko hivi, tutafungwa. Nikiona tips zangu zimefanyiwa kazi, alafu timu imepoteza ningeumia. Lakini nikiona tips zangu nilizotoa zimepuuziwa,
Yeah.
nafurahi.
Lakini tumezungumza hapo Matola kwa maana ya Suleiman Matola hafai kuwa kocha wa Simba kwa mujibu wa maelezo yako.
Wa Simba ya
Lakini wengi wanachama na mashabiki hawaamini kwa kocha, wanasema shida ni uongozi, hasa Murtaza Ali Mangungu.
ni uongozi.
Hapo ndipo kwenye tatizo, na wanasema Simba hii kama ataendelea kuwa mwenyekiti mzee Mangungu hawatakuja kuchukua kikombe chochote pia msimu huu mpaka atakapoachia madaraka, kwa sababu yeye ndio anawahujumu na yeye ndio anatoa taarifa kwa kina Mchome, anatoa taarifa kwa kina Ally Kamwe.
Ngoja niwaambie kitu ambacho mashabiki hawakijui. Murtaza Mangungu ni mwenyekiti halali wa Simba wa kuchaguliwa kwenye chaguzi
Ni mwenyekiti mbili.
sio moja. Nadhani kwa chaguzi ilitokea hapa katikati akashinda tena, kama sijakosea mtanirekebisha.
Yeah.
Ni mwenyekiti wa kupigiwa kura, na mwenyekiti Mangungu hajapata kura 100%. Ina maana kuna watu walikuwa hawamtaki, walimpinga.
Okay.
Alipata kura kwa ushindi wake, lakini sio 100%.
Sawa.
Kura ni siri. Mimi sijui Mangungu alichaguliwa na nani, lakini kuna uwezekano anayeongea hakumchagua. Lakini Mangungu alichaguliwa na akashinda. Na ili uweze kushinda, ina maana umechaguliwa na wanachama wengi.
Yes. Yeah.
Wanachama ni wanafiki. Aliyempitisha Mangungu ndo anayemkataa leo. Ina maana wewe haukufanya research ya kiongozi unaenda kumchagua ni wa aina gani? Ulikurupuka, ulishikiwa panga.
Hapana.
Wale mashabiki walikuwa wanaandaliwa pilau, wakishakula pilau, wakipewa na zile kanga, wamemaliza. Ndio, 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 ndio. Alafu mashabiki wanamkataa Mangungu kwenye hili swala la hii katiba mpya.
Okay.
Mimi nikiangalia mabadiliko ya katiba, yale ni maelekezo.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki elimu zao haziwezi kwenda kufanya kazi kwenye ile katiba. Wana elimu ndogo sana. Ndogo mno. Yaani ukiwafuatilia utakuta wengine darasa la 7 la zamani, wengine darasa la 4.
La nne la zamani.
Yaani wale wana elimu ya kutuma message na kusoma. Tena ukiandika message ya Kiingereza hawaelewi. Brother, wale hawezi kuamua Simba. Simba katika kitu mimi nilichokipenda ni hichi Mangungu alichosema, analeta kadi za wanachama.
Yeah.
Wataingia vijana mule ndani wenye elimu sasa.
Okay.
Wataenda kutoa changamoto halisi. Kwa sababu vitu ambavyo vinaiongoza sasa hivi Simba vimechaguliwa na kupitishwa na hao hao wanaomkataa leo.
Yeah.
Vimempa nguvu Mangungu na au kumnyima nguvu Mangungu. Ni vitu walivyopitisha hao wanachama. Kwa mimi mwanachama wa Simba ukija leo ukimkataa Mangungu na kuona kama una stress, otherwise Mangungu apokei simu, hatatui matatizo yako binafsi.
Okay.
Lakini kama ni matatizo ya klabu, Mangungu umemchagua wewe aiongoze klabu. Mangungu ni kiongozi bora kwa sababu kachaguliwa, hajateuliwa. Unanielewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Mangungu kapigiwa kula, hajapatikana mtaani, na sio kula za maoni.
Yeah.
Jamani, mnamtaka Mangungu? Ndio.
Ndio.
Umepewa karatasi, umechagua tiki.
Ukampa tiki.
Na mkaona sera za Mangungu zinafaa kuiongoza Simba. Nalalamika nini? Mangungu kiongozi bora. Na mwanangu Mangungu kuwa kiongozi, kiukweli kuna baadhi ya watu watafurahi, kwa sababu mimi imani yangu inanituma kabisa.
Okay.
Mangungu hawezi kupambana na viongozi wa Yanga.
Mangungu.
Hawezi.
Kwa hiyo uwepo wa Mangungu Simba, viongozi wa Yanga wanafurahia kweli kweli.
Vibaya mno. Vibaya mno. Wanaenjoy. Watambiti kila eneo. Kila eneo watampiga.
Okay.
Kila eneo watampiga. Simba tunahitaji viongozi wenye mipango.
Kabisa.
Brother, kuna hela alafu kuna mipango.
Kuna mipango, very sure. Yes.
Engineer ana vitu vyote. Ana hela, ana mipango.
Na ana mipango.
Kupambana na huyo mtu ni kazi. Lazima na wewe uwe na hela na uwe na mipango. Yanga kuna bonus wanapewa wachezaji.
Yeah.
Kwenye baadhi ya vilabu ni mishahara.
Kabisa.
Yaani kuna wachezaji wanaendesha maisha kwa bonus. Analipa kodi familia, anasomesha wadogo zake, bonus.
Bado zile za kuokota, sio leo mchezaji anaokoteshwa.
Bado hizo. Ila bonus tu unaambiwa wachezaji wanasomeshwa, ndugu zao wanasomeshwa wachezaji, wanalipia kodi wengine familia zao, bonus.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hela, alafu kuna mipango. Brother, kuna mimi nakupa za ndani.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia kwamba kipindi Yanga anasajili, anaboresha hii mikataba ya wachezaji akina Mzize, akina nani, akina Muda wale, akina Dickson Job, kuna kipindi wanaongeza mikataba ya wachezaji wengi.
Yes.
Injinia alikuwa anamuita mchezaji, anamuuliza swali, kwa wewe unavyoona kiwango chako unastahili shilingi ngapi? Mimi Mchome bana, naona bana signing fee milioni 200, anaandika milioni 200.
Unajihukumu mwenyewe hapo.
Bana mimi Mchome navyoona bana mshahara wangu iwe milioni 40, anaandika milioni 40. Kingine, bosi kwenye mkataba mpya anataka gari aina gani fulani, gari. Bana nipangiwe nyumba. Bana tayari haya saini hapa. Hamna majadiliano, imeisha hiyo. Sasa mchezaji kama huyo umempa stahiki zake, kwa nini uwanjani asipambane? Utamuuliza una shida gani?
Yeah.